Na vitamins ni kinga ya mwili wako, unajikinga na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo ina maana kwamba kama hupati hivi vitatu kwa pamoja, lazima utaathirika kiafya.
Mtazamaji wa Trenet, ni siku nyingine tumepata kibali kukutana tena katika kipindi kizuri kabisa cha Afya Yako. Hiki ni kipindi ambacho mahususi kabisa kwa ajili ya kufahamu ama kupata elimu hususan katika afya zetu. Tumekuwa na utaratibu wa kula milo mitatu kwa siku. Alafu tukishamaliza tunasema kwamba sasa leo nimekula mlo kamili, au inaweza kawa kuna chakula chako pendwa umekiandaa, alafu unasema leo nimekula mlo kamili kwa sababu tu ulikuwa na hamu na hicho chakula. Lakini tuna mtaalamu ambaye tuko naye kwa siku hii ya leo. Yeye ataongea na sisi kuhusiana na habari nzima ya mlo kamili. Mlo kamili ni mlo gani? Ni ile kutwa mara tatu ama kuna namna nyingine? Karibu tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho. Kwa kuanza kwanza kabisa tunatamani tufahamu jina lako, alafu tufahamu na nafasi yako, kwa sababu unajua kuna vitu vingine ukisema mimi mtu fulani niko hivi na hivi na hivi na kwa ni nzuri zaidi. Karibu.
Asante Ana.
Ndio.
Mimi naitwa Felistias Msamati, ni muuguzi na ni mkunga pia. Nipo sasa hivi nimeajiriwa katika hospitali yetu ya Mashangilio na niko pale kama muuguzi mkuu.
Muuguzi mkuu. Kuna jina lakini waga wanapenda sana kulitumia, matron.
Matron.
Matron ndio hilo nalolipenda zaidi. Nahisi kama matron linakujaza na kama vile ulivyo wewe. Mama, sifa kwanza kabisa ya mimi kutaka kuongea na wewe ni kwa sababu nimeshafanya kidogo ka research kidogo kuhusiana na wewe. Kwa nikafahamu kuhusiana na umri, alafu nikafahamu kuhusiana na afya yako, nikasema kwa kweli utanifahamu. Kwa sababu tu kwa wakati huu tukisema tuende hospitali mimi na wewe, naweza kukuta unanitoa nje kabisa. Mnaambiwa wewe mama lala hapa, mama mwache aendelee na maisha. Lakini kikubwa tunachotaka kukiongea kwa wakati huu, tunataka tuzungumze kuhusu mlo kamili. Mlo kamili kama nilivyoongea na mtazamaji kwamba naweza nikaa nimekula, nimekunywa chai, nimekula chakula cha mchana, alafu cha jioni. Ikifika usiku nasema leo nimekula mlo kamili ama nimekula mlo sahihi. Lakini sijui kama tuko sawa hapo, tukianzia hapo. Mlo kamili kwanza ni kitu gani ama ni nini hasa tukisema mlo kamili?
Asante dada Ana. Mlo kamili mara nyingi inakuwa unajumuisha magrupu yale makubwa ya vyakula ambayo ni yako kama 6 hivi au 7, lakini makuu zaidi ni yale ya protein, wanga ambayo ni carbohydrates pamoja na vitamins. Pia kuna maji, kuna mafuta, hivyo pia viko kwenye grupu ya mlo kamili.
Mlo kamili. Yaani hapo ulipozungumza kuhusu maji nimejiona kabisa kwamba ambavyo sina mlo kamili. Na vyakula gani ambavyo tunaweza tukavipata tukisema mlo kamili? Kwa mfano tunapata chakula gani? Yaani nikilitoa sahani hivi. Labda tumesema hapo umenielezea makundi tu ya hivyo vyakula, lakini nataka kile ukininyambulisha hivi kwamba mlo kamili lazima uwe na kitu fulani, kitu fulani.
Asante. Mlo kamili lazima ujumuishe nafaka, chakula kinachotokana na nafaka, kwa mfano ugali, wali, viazi, hata ndizi pia.
Okay.
Sawa, hiyo ni grupu ya carbohydrates.
Okay.
Sawa, halafu kwenye upande wa protein ni vyakula vile vinavyotokana na nyama, samaki, maziwa, mayai. Na jibini pia inakuwa kwenye hiyo grupu.
Hivi jibini, ukisema jibini Blue Band.
No, jibini ni cheese.
Iko kama jamii ya Blue Band.
Blue Band ni upande wa mafuta.
Para mafuta. Hiyo ni Okay. Ukisema cheese ndo kidogo linaweza kusema linafahamika zaidi. Kusema jibini, unajua Kiswahili tunaona kama kinakuwa kina maneno magumu. Ehe, tukiendelea, kundi jingine.
Halafu kundi lingine ambalo linatakiwa liwe kwenye ile sahani ni vitamins, ambayo ina comprise na mboga za majani na labda matunda pembeni. Hii inakuwa ndio kwenye grupu ya vitamins. Yes.
Alafu umesema maji lazima yawepo. Yanatakiwa yawe maji tu ama naweza nikaweka juice hapo? Au maana tunaweza siku hizi tunasema au soda.
Juice ni juice, maji ni maji, ni vitu viwili tofauti. Pamoja na kwamba kwenye juice kutakuwa na maji, lakini ninapozungumzia maji ni ile maji ya uhalisia.
Maji maji.
Yes.
Okay.
Yes, ukisema juice ni tunda ambalo umelitengeneza ukaadi maji kidogo, unaita juice, lakini sio maji.
Umelitengeneza. Na umuhimu wa hivyo vitu ni tofauti.
Umuhimu wa maji na juice ni tofauti.
Maanake tusije tuka compromise kwamba kwa sababu vyote ni vimiminika, tunaweza tukavitumia vyote vikasimama sehemu moja ya maji.
Hapana, maji ni maji na juice ni juice.
Maji maji na juice ni juice.
Ndio.
Lakini sasa mama, tukianzia kwa mfano kuanzia huo mlo kamili kwamba ni lazima niupate kuanzia asubuhi, hiyo sahani iliyojaa hivyo vitu nikipate asubuhi, nikipate mchana, nipate na jioni, ama inakuwaje?
Inafaa iwe hivyo, lakini kwa asubuhi mara nyingi hatushauri ule kitu kizito sana ambacho kitajaza tumbo. Kwa hiyo asubuhi ile juice uliyoitaja ni muhimu sana.
Kwa kama mtihani.
Asubuhi unaweza kunywa juice, glasi ya juice, ukanywa, ukala na aidha tunda ambalo litakusaidia kujaza tumbo. Ukajisikia kwamba umeshiba.
Na kwa mchana
Na kwa mchana ndio tunakuja kwenye ule mlo kamili.
ndio ule mlo kamili.
Yes. Huo mlo uwe na ugali kidogo, mboga za majani kidogo, pamoja na protein ambayo aidha ni nyama, kwa sababu protein pia iko kwenye aina mbili. Unaweza kupata protein kwenye nyama kama nilivyosema mwanzo, samaki, nyama yenyewe, maziwa na ile cheese. Lakini pia unaweza kupata protein kwenye maharage, kunde, choroko, vitu kama hivyo pia ni protein, lakini hii tunaita second class protein na ile ya nyama ni first class protein.
Okay, na kinashauriwa kipi kati ya hivyo au kulingana na uwezo wako tuna?
Yes, kulingana na uwezo wako you can have both, lakini pia au unaweza kuwa na kimojawapo kwa mchana, labda jioni ukala kingine au kamix.
Au ndio nataka kujua kwa jioni na kwenyewe mlo unatakiwa uweje, heavy kama wa mchana?
Jioni mara nyingi hatushauri uwe ule chakula kizito, na kama unakula chakula kizito kiwe zaidi ni kile ambacho unakula mchana. Sawa, kwenye huu ugali kidogo au wali kidogo au ndizi kidogo pamoja na protein, kula wali chakula kizito mchana.
Mchana
Yes, kwa sababu bado utakuwa na muda wa yeyusha, kwa sababu utakuwa bado busy kwenye shughuli za siku yako.
kukifanyia kazi kikayeyuka.
Ila jioni sasa jitahidi kwamba ule mboga za majani kwa wingi, na kama ikiwezekana labda na kipande cha kisamaki kidogo au kipande cha kuku na ile juisi yako na maji.
Okay.
Yes, usile wanga mwingi jioni, kwa sababu unakwenda kulala, muda wa wewe kuyeyusha kile chakula unakuwa ni mdogo sana.
Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo basi, afya yako ipo kwa ajili ya kukuelekeza namna gani ya kutunza hekalu hilo. Kwa hiyo kuna kutunza kwa aina tofauti tofauti. Lazima ufahamu chakula, lazima ufahamu muda wa kula, na kikubwa zaidi ni lazima ufahamu mlo kamili. Yote haya tunayapata katika Afya Yako. Mimi Anna Nelson sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mtaalam kwa siku husika katika mada husika.